Ya Kutoka mlango wa 9 anzia mstari wa kwanza. Ehe.
Maandiko inasema katika kitabu cha Kutoka mlango wa 9 mstari wa kwanza kuendelea.
Ehe. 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 Ehe.
Ndipo Bwana akamwambia Musa,
Ndipo Bwana akamwambia Musa, nenda sasa kwa Farao, ukaambie Farao,
"Nenda kwa Farao ukamwambie, hili ndilo Bwana Mungu wa Ibrania asema,
hili ndilo Bwana wa Ibrania Mungu asema,
waachie watu wangu waende,
waachie watu wangu
waende wapate kuniabudu.
Waende kupata kuniabudu.
Kama ukikataa
Na kama utakataa, kama utakataa kuwawacha waende,
kuwaacha waende, nawe ukiendelea kuwashikilia,
na wewe kama utaendelea kuwashikilia,
mkono wa Bwana utaleta pigo baya kwa
mkono wa Bwana utaleta pigo
baya kwa mifugo yako, juu ya farasi wako, punda, ngamia ng'ombe wako, kondoo na mbuzi.
baya kwa mifugo yako, juu ya farasi wako, punda na ngamia na ng'ombe wako, Kondoo na mbuzi.
Lakini Bwana ataweka tofauti kati ya mifugo na ya Waisraeli.
Bwana ataweka tofauti katikati ya vitu ya Wamisri na ya wana wa Israeli
Na ile ya Wamisri, kwamba hakuna mnyama wa Mwisraeli
na ile wa Misri, hakuna mnyama wa Israeli, mtu wa Israeli Atakaye kufa.
atakayekufa. Bwana akaweka wakati wa kusema,
Bwana akaweka wakati wa kusema,
kesho Bwana atalitenda hili katika nchi.
Kesho Bwana atatenda hii katika nchi.
Siku iliyofuata Bwana akalitenda,
Siku ambayo ilifuata Bwana alitenda,
mifugo yote ya Wamisri ikafa.
Mifugo yote ya Wamisri ikakufa. Hey! Mifugo na roho za wachawi, madhabahu yote, mayoka na machura ya Wamisri, wale wamekutesa, wale wamekukalia, Biblia inasema vitu vyao vitakufa, vitu vyao vitakufa. Tunatangaza leo, mayoka zitakufa, machura zitakufa, mayoka zitakufa, mashini itakufa. Tunasema leo vitu vya Wamisri.
Leo ni siku yako. Sema amen. Mimi sijui Wamisri wa gani, sijui wana majini ngapi, sijui wana manyoka ngapi, lakini Bwana anasema hataweka mipaka yao, itakufa kuanzia leo. Kama ulipelekwa kwa bahari, kama umekufungia kwa nyumba, vitu vya wachawi, Bwana anaimaliza. Hawa ndio Wamisri, hawa ndio Wamisri. Na kuna Farao alikupeleka. Bwana anasema asipotubu, pigo alitaondoka kwake. Kile walichoinua kwako, Bwana anairudisha na analeta faraja. Ehe. Haya, twende twende.
Lakini hakuna hata mnyama mmoja wa wana wa Israeli
Hakuna hata mnyama mmoja
aliyekufa.
Ehe.
Farao akatuma watu kuchunguza.
Farao akatuma watu kuchunguza. Leo maadui wako watatuma maejenti, watatuma watu kuangalia yule tuliyemuua alikufa ama ako hai, yule tuliyemumaliza bado anapumua. Tunasema leo watatumana, watatumana, maana moto imewaka, moto imewaka, moto imewaka. Wanaenda kutumana, vitu vyao vimeharibika, wanaenda kutumana. Kuwa tayari sasa, maana maajenti wanakuja. Yeah. Ehe. Ehe.
Nao wakakuta kuwa hakuna hata mnyama mmoja wa Israeli aliyekufa.
Nao watakuta hakuna kitu hata mmoja ambaye itakufa. Ninasema leo kwako hakutakuwa na kifo. Ninasema leo kwako hakutakuwa na mateso. Ninasema leo kwako hakutakuwa na vita. Ninasema leo kwako hakutakuwa na kisirani. Nyumba yako itabaki na furaha, nyumba yako itabaki na amani. Wala hamuna kazi, watu wanatoka Risafu kuja kuwachunguza, kuangalia vile mnaendelea, na watapata muko sawasawa. Kifo waliyetuma kwako watapata haujakufa. Ehe. Yeah.
Lakini moyo wa Farao haukukubali kuwaachia watu waende.
Moyo wa Farao haikukubali kuwaachilia. Ehe.
Kisha Bwana akamwambia Musa na Aaron,
Kisha Bwana akamwambia Musa na Aroni,
chukueni majivu ya tanuru,
sasa Bwana amenituma nichukue majivu na tanuru,
naye Musa ayarushe angani
naye Musa akarusha kwa anga sasa mbele ya Farao,
mbele ya Farao, yatakuwa vumbi chepesi juu ya nchi yote,
yatakuwa vumbi chepesi juu ya hiyo,
juu ya nchi yote ya Misri.
juu ya nchi yote ya Misri.
Pia yatatokea majivu yenye kufura juu ya watu na wanyama katika nchi yote.
Hey, tunasema leo maadui wako tunawapiga kwa majivu, tunawapiga kwa magonjwa, tunawapiga kwa moto. Maadui wako wale wamekuzunguka, tunarudisha mateso, tunarudisha magonjwa katika jina la Yesu. Kile walichoinua tunawarudisha wenyewe, mateso yao, kung'ang'ana yao kwa jina la Yesu. Kile walichoinua, umasikini, laana, tunarudisha, tunarudisha. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Leo kama kuna mtu aliyekuza kwako, Bwana anafanya mapinduzi. Ya Bwana asifiwe. Hauwezi kuwa na Mungu na unalia. Hauwezi kuwa na Mungu na unahangaika. Hauwezi kuwa na Mungu na watu wakuchezee. Kwani huyo Mungu ni wa kazi gani? Akaonesha Farao yeye ni Bwana na yeye atabaki kuwa Mungu, hafananishwi na mwanadamu. Yeye ni jemedari, akisema ndio hakuna wa kuzuia, akifungua hakuna wa kufunga, akibariki hakuna wa kuzuia. Ametoa amri wana wa Israeli watoke kwa mikono ya Wamisri. Wamisri wamewatesa. Vile wewe unahangaika, vile wewe unaombaomba usiku haulali, kumbe kuna Wamisri watu wamekukanyaga, Hapo nasikia malaika umefika, kuna kazi sasa.
Basi wakachukua majivu kwenye tanuri
Basi wakachukua majivu kwenye tanuru
na kusimama mbele ya Farao.
na kusimama mbele ya Farao.
Musa akayarusha hewani, naye majipu yenye kufura yakatokea
Musa akayarusha hewani, naye majivu ya kufura yakatokea.
milini mwa watu na wanyama. Waganga hawakuweza kusimama mbele ya Musa kwa sababu ya
Hata waganga hawakuweza, maana hiyo ni ya hatari. Leo unaondoka kama umejazwa. Leo mambo ambayo unaenda kufanya kwa anga si mambo ya kawaida. Dakika moja rudisha mateso, dakika moja rudisha vita. Haya, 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 kile umekuwa ukipitia anza kuirudisha sasa, rudisha kwa anga. Maandiko inasema Musa anarusha kwa anga kile wameinua kwa anga yako, kile wameinua kwa anga yako, magonjwa, laana, rudisha, rudisha hiyo magonjwa, rudisha mateso, rudisha kwa anga, rudisha kwa anga hiyo vita, hiyo uchawi, rudisha kwa anga hiyo kung'ang'ana, rudisha, rudisha, rudisha hiyo umasikini, hiyo mavazi ambayo umevalishwa ya vita, rudisha mahali imetoka, rudisha sasa. Fanya mapinduzi, fanya mapinduzi, fanya mapinduzi, kile walichoinua rudisha, rudisha, rudisha. Hiyo ni moto, hiyo ni moto, hiyo ni moto, rudisha, rudisha. Omba wewe, omba sasa, rudisha uchawi. Hiyo ni maandiko, hiyo ni maandiko. Rudisha, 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 rudisha kila roho umasikini, rudisha vita hiyo, rudisha tabia yame, tabia yame, tabia yame, tabia yame, tabia yame, tabia yame. Somebody get ready now. Malaika dawa, malaika dawa, kaa tayari, malaika dawa, kile walichoinua majini narudisha, back to the sender. Oyo, 2, 1, 2, 3, 1, kila hiyo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila walituma kinyume narudisha kwa jina la Yesu. Kila walisoma kinyume narudisha kwa jina la Yesu.
Yes,
Narudisha mateso yao, narudisha magonjwa yao, narudisha mateso yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila walisoma kinyume ndani ya nyumba yangu, kila walisoma kinyume kwa ndoa yangu, ninarudisha, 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 ninarudisha kwa jina la Yesu.
Lord.
Ninawarudishia, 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 ninawarudishia roho ya mateso, roho ya mahangaiko, mitego yao, ninawarudishia, ninawarudishia, ninawarudishia kwa jina la Yesu.
Fire. Fire. Umasikini, laana.
Kila mitego waliyonitegea, kila mitego waliyonitegea, ninawarudishia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hey. Hey.
Kila mapigo yote waliotuma mama yangu, ninawageuzia, ninawageuzia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kile walichopanda juu ya maisha yangu tunarudisha.
Roho ya udhaifu waliotuma ndani mwangu, ninawageuzia, ninawageuzia.
Yes, Lord.
Roho ya magonjwa waliotuma kwa watoto wangu, ninawarudishia, ninawarudishia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante. Asante Yesu. Asante. Umenisaidia.
Narudisha magonjwa, narudisha hiyo mauti waliosukuma kwa watoto wangu, ninarudisha kwa watoto wangu, ninarudisha kwa nyumba zao, ninarudisha kwa nyumba zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haya, sikia sasa. Sikia sasa. Tunaendelea sasa. Yes.
Asante.
Haya, tunarudi hapo. Haya, teremka sasa. Baada ya kurusha kwa anga, tuko vita sasa.
Asante. Asante.
Haya, twende.
Waganga hawakuweza kusimama mbele ya Musa
Waganga hawakuweza kusimama mbele ya Musa.
kwa sababu ya majipu yale yaliyokuwa mwilini mwao na juu ya miili ya Wamisri wote.
Yeah.
Lakini Bwana akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu,
Bwana akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
naye hakuwasikiliza Musa na Aroni,
Hakusikiliza Musa na Aroni,
sawa sawa kama vile Bwana alivyokuwa amemwambia Musa.
kama vile Bwana alivyokuwa amemwambia Musa.
Kisha Bwana akamwambia Musa, amka mapema asubuhi, usimame mbele ya Farao, umwambie, hili ndilo asemalo Bwana,
Kisha Bwana akamwambia Musa, amka mapema asubuhi, usimame mbele ya Farao, mwambie sasa, hii ndiyo Bwana Waebrania,
Waachie watu wangu waende, ili kwamba waweze kuniabudu.
wachia watu wangu waende ili waweze kuniabudu.
Au wakati huu nitaleta mapigo yangu yenye nguvu dhidi yako.
Kama utakataa, nitaleta mapigo ya nguvu kwako.
Maafisa wako na watu wako, ili upate kujua kuwa hakuna mwingine kama mimi katika dunia yote.
Ili wapate kujua hakuna Mungu mwingine katika dunia yote.
Kwa kuwa mpaka sasa ningalikuwa nimenyosha mkono wangu na kukupiga wewe na watu wako kwa pigo ambalo lingekufutilia mbali juu ya nchi.
Yes.
Lakini nimekuinua wewe kwa kusudi hili sasa, ili nipate kukuonyesha uwezo wangu na ili jina langu lipate kutangazwa duniani yote.
Yeah. Yes.
Bado unaendelea kujiinua juu ya watu wangu, wala hutaki kuwaachia waende.
Bado unaendelea kujiinua juu ya watu wangu, haupati kuwaachia waende.
Kwa hiyo kesho wakati kama huu nitaleta mvua mbaya sana ya mawe,
Kesho wakati kama huu nitaleta mvua mbaya zaidi ya mawe.
ambaye haijapata kunyesha katika Misri.
Oh, achilia mvua kwa maadui wako wale wamekupiga, achilia mvua ya radi, wachilia mvua sasa, wachilia mvua sasa. Piga hao kwa mvua, piga hao kwa mvua, mahali wako walio bahari, walio motoni, hao wachawi, piga hawa. Hiyo ni maandiko. Achilia radi, radi ya mvua, radi ya mvua, napiga maadui wangu kwa radi leo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hey, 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 hey. Hey! Piga maadui yako kwa radi. Piga hawa. Piga kwa radi. Hey! Piga kwa radi. Maliza hawa. Maadui. Wachawi. Maliza hawa. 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 Kwa mvua. Kwa mvua. Maliza maadui.
Katika jina la Yesu.
Baba, natamani nikuone. Baba, natamani nikuone. Endelea. Wewe haraka haraka masabaya.
Maishani mwangu
Maandiko ya haraka ipite haraka.
kuone.
Kesho Bwana ataachilia mvua.
Kwa hiyo kesho wakati kama huu nitaleta mvua mbaya sana ya mawe ambaye haijapata kunyesha katika nchi ya Misri tangu siku iliyoumbwa mpaka leo.
Tangu siku hiyo mpaka leo.
Sasa toa amri urudishe wanyama wote watoke malishoni
Toa amri warudishe wanyama wote watoke malishoni,
na chochote ambacho kipo mashambani,
na chochote ambacho kiko mashambani sasa watoe,
waje mpaka mahali pa usalama,
wache mpaka mahali pa usalama,
kwa sababu mvua ya mawe itanyesha
maana mvua ya mawe inaenda kunyesha maadui.
juu ya
Oh, Bwana anaenda kukanyaga maadui leo. Kama kuna mtu alijigusa kwako mama, kuwa tayari, kwa sababu kuna mvua sasa, naye mvua ni ya mawe, inaenda kuchapa vichwa vyao, inaenda kuwakanyaga mpaka wajue kuna Mungu. Maana wamekuwa na shingo ngumu, maana wamekuwa na kiburi, wanakuroga kimadharau madharau, wanakukanyaga kimadharau madharau. Leo tunawapiga kwa mvua ya mawe. Kuwa tayari kwa vita, maana hii vita tutasimama, tunaenda kuwakanyaga leo. Ambia jirani yako tutawakanyaga. Waambie leo ni leo. Wale maofisa wa Farao waliogopa neno la Bwana
wakafanya haraka kuwaleta watumwa wao
wakafanya haraka kuleta watumwa wao na mifugo yao.
na mifugo yao ndani. Lakini wale waliopuuza neno la Bwana
Wale waliopuuza neno la Bwana
wakawaacha watumwa wao na mifugo yao mashambani.
wakaacha wafugo.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako uelekee angani,
Bwana akamwambia Musa, nyosha mikono yako elekeza angani.
ili kwamba mvua ya mawe inyeshe juu ya Misri.
Oh, hili ya kwamba mvua ya mawe sasa inyeshe maadui. Baba, nanyosha Mikono yangu juu, naitisha mvua ya mawe, naitisha mvua ya mawe kwa maadui wetu, kwa wachawi wale walifunga watu, wale wametesa watu. Nimeinua mikono yangu, naitisha mvua ya mawe, mvua ya mawe. Bwana achilia juu ya maadui, Bwana achilia, Bwana achilia, Bwana achilia, Bwana achilia, Bwana achilia, juu ya madhabahu. Hey! Holy right. Bwana amemaliza maadui. Kuwa tayari sasa, maana wanaenda kukuachilia, unaenda kuondoka. Wale vipawa vilikuwa vimefungwa, sasa vinaenda kufunguliwa. Wale walikuwa waimbaji wanaenda kuimba sasa. Mahali ulitaka kufika unaenda kufika, maana Farao amechapwa mpaka akubali. Sema amen. Basi usilie sasa. Baba, nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu anayetazama kwenye television, anayefuata ibada mchana wa leo. Bwana wabariki na ukawainue. Zaidi ya yote waonyeshe mvua ya mawe, wainue wewe ni Bwana. Nakemea kila vizuizi na kila mitego yote. Shetani hama. Wewe roho ya vita hama. Wewe Farao hama. Bwana wabariki na wainue. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Mpe Bwana sadaka ya makofi.